Kuna aina nyingi, kuna varieties za vinywaji. Kuna energy kama tatu, kuna Red Rush Power Horse, kuna Malta Energy na kuna hii Original Energy ambayo inazinduliwa leo Tanzania. Ya GMB ambao ndio wazalishaji na Power Horse ndio brand, ni brand kubwa sana iliyoenea sana duniani. Ya kwa mfano Nigeria, nashukuru Bwana Mwijaku ameongea kama alishawahi kufika huko na akaiona kweli ipo. Nigeria kwenye market share ya Africa, Power Horse ina asilimia kubwa sana na ni premium brand. Tukisema hivyo tunaelewana. Na Uganda ipo, Djibouti, Ethiopia, Dubai, nchi nyingi ipo. Na Power Horse Energy Drink ni official partnership wa Manchester City kwa nyanja zote za kimichezo. Ukiangalia hata logo kwenye jezi wamo. Na tunafurahi sana kufanya hii kitu na King Music chini ya uongozi wa Alikiba na meneja wake, na tuliangalia vitu vingi sana na yeye alituangalia sana kwa umbali, akaangalia it's abroad, ni kampuni kubwa sana worldwide. Nadhani kwa heshima yake asingeweza kufanya kazi na kampuni yoyote.
Mimi ni mwajibikaji katika majukumu tofauti tofauti. Mimi ni binadamu kama nyinyi, na mimi pia nahitaji muda wa kupumzika, nahitaji muda wa kurelax, nahitaji muda wa kufikiria ili niweze kuendeleza maisha yangu na kufanya kazi zangu kwa bidii. Ukijisikia wiki kidogo unaweza kupata power horse ukarudi katika mudi yako ile ile. Hilo ndio lengo na maana nilikuwa nimemaanisha. Lakini tunajiengage katika hizi business ni kwa sababu sisi ni watu muhimu sana katika jamii. Na unapoonyesha kwamba unajali, unapoonyesha kwamba una nia, watu wanakusupport, basi mimi na wasupport wananchi na watu wangu kupitia Power Horse. Ongezeni nguvu ili tuweze kuendelea. Karibuni sana, na naomba mjisikie huru kabisa na furaha katika kutesti kinywaji chenye kiwango cha hali ya juu. International ni brand kutoka Austria. Kama alivyosema Musa, experience yake ni muda mrefu sana, kimetengenezwa toka mwaka 92, na vile vile kimetengenezwa na kampuni ambayo inatengenezea viwanda vingi sana, viwanda ambavyo vinatengeneza kampuni nyingi sana, 150. Kwa hivyo kiko very trusted katika ubora, na mimi mwenyewe ni mtu wa kuonja hizi product, ni mtumiaji mzuri wa product. Kama nilivyowaambia katika tangazo langu la Instagram, nilisema kwamba nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikiperform kwa muda mrefu, nimekuwa nikiwaandikia mashairi, lakini huwa natumia energy drink. So I had to find the better one na kuwaonyesha kwamba this is my secret. Karibuni sana na mkajionee mtaani. Hivi tukitoka hapa huko mtaani mtazikuta tayari Power Horse zimeenea. Asanteni sana.
Hii ni energy drink, Powerhouse Energy Drink. Of course ina support michezo, that's why umeona imejiengage na Man City vile vile, imejiengage na Alikiba. Ni moja ya sports ambazo zinafanya kwa sababu muziki pia ni part of sports. Na vile vile foundation ya Samakiba inafanya sports. Yes. Kwa hivyo Samakiba wakiweza kuwafikia Powerhouse, of course tunaweza kuwasaidia Samakiba. Tunaweza kuwasaidia kutokana na matakwa yao wanayosema, na sisi tutafikisha maombi kwa Man City kama Powerhouse ili waweze kusaidia kuona kuna support gani tunaweza tukapata kutoka kwa Manchester City. Could be anything. Yeah? Inaweza kuwa wachezaji, inaweza kuwa sijui labda jersey, inaweza ikawa products, inaweza ikawa mchango kutoka kwa Man City kupitia Powerhouse.
Inawezekana. Hiki mlichokifanya leo ni kikubwa. Mungu atakuja kuwalipa yaumul arshi. Leo ni siku ya Ijumaa. Mungu atakuja kuwalipa siku, kwa sababu nyuma yetu sisi, mimi na ndugu yangu Sudi, wako watu wanakula na kushiba na kulala kwa sababu ya riziki hii leo tulipata hapa. Uongozi wa Powerhouse, naomba nikushukuru, mpo sehemu sahihi, mpo kwenye mikono sahihi. Mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa Afrika kwa sasa, na kwenda kuiambia dunia nini maana ya Powerhouse na kwa nini tunatakiwa tunywe Powerhouse. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa unywe kinywaji ambacho kimepitishwa na TBS. Alafu ukiangalia logo nyuma yangu hapo, kuna ndugu zangu wanaopenda mpira. Umeona logo gani? Maana yake ni international. Kwa hiyo unapozindua kinywaji kikubwa duniani lazima uchague ma-influencer wakubwa duniani. Nikuondoe shaka, Nigeria wanajua kazi yangu, Afrika wanajua kazi yangu. Niliweza kusema kitu na kikawa. Mimi nilisimama nilisema fulani utapata tuzo na kwa nguvu yangu alipata. Kwa hiyo nikuondoe shaka, hiki ndio kinaenda kuwa kinywaji namba moja, tupa mbali vinywaji vyote. Asante sana Bwana Musa Hussein, ndugu wangu kabisa we. Lakini nishukuru meza kuu, niseme tu sasa, Ali umetufundisha namna ya kuvua samaki. Haujatupa samaki, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Na nikwambie nimeshachukua namba ya mkurugenzi tayari.